Kwa heshima kubwa sana, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa heshima mlionipa mimi, kunipa kura nyingi kama mlivyonipa ili niweze kufanya kazi ya uspika ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kwamba kazi hii ni kazi kubwa, ni kazi yenye heshima, ni kazi ambayo inabeba dhamana ya wabunge wote kwa wananchi wote wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo, kama nilivyoapa kwenye kiapo, wajibu wangu wa kwanza kabisa ni kutimiza wajibu wangu pamoja na kutenda haki kwa vyama vyote vilivyomo ndani ya bunge hili. Lakini ya pili, wajibu wangu mkubwa ni kuzifahamu kanuni ambazo zinatufanya sisi wote humu tuweze kucheza mchezo unaofanana. Kwa hiyo nina wajibu wa kuzifahamu vizuri kanuni, na hivyo hivyo ninawaomba waheshimiwa wabunge pia muweze kuzifahamu kanuni vizuri. Kwa sababu katika mfumo wa vyama vingi bila kuzifahamu kanuni ni sawasawa na kuwa mahali palipokuwa na fujo. Kama ilivyo, manake nafahamu wengi wapenzi wa mpira na vyama mbalimbali. Kinachofanya mpira uwe mpira ni kanuni zake. Kwa hiyo nasema kama spika wenu, na kwa sababu tumeanzisha wenyewe utaratibu wa kufanya bunge liwe bunge wazi, lionekane kwa wananchi wote kwa wakati mmoja. Moja ya kazi kubwa tutakayoifanya katika kipindi hiki ni kuhakikisha kanuni zetu zinafahamika kwa wananchi wazi wazi. Kwa hiyo tutaendesha mafunzo ndani ya vipindi vya redio ili wananchi wazifahamu kanuni tunazoendesha katika kuendesha bunge letu. Hiyo mojawapo. Lakini kama nilivyokuwa naeleza katika maelezo yangu, ningependa bunge liwe moja. Na maana ya kusema nataka bunge liwe moja ni kwamba tutumie kanuni. Tukiwa hapa tunatunga sheria kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kizazi hiki na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo huwezi kutunga sheria ukasema mimi Chadema sikuunga mkono, au mimi nani sikuunga mkono, au mtu akatoka akasema mimi sikuunga mkono. Tukishaamua hapa tumeunga mkono, ni sheria ya bunge moja, na hakuna mtu atakayesema mimi sikuwa pato wa sehemu ya hiyo sheria. Nikasema lazima bunge liwe moja. Lakini pia ni lazima iwe imara, kwa sababu si wananchi wote wanaweza kuingia ndani ya bunge hili. Kwa hiyo wachache watakao kuwa wameingia ndani ya bunge hili ni lazima wafanye wajibu wao, kutafuta habari, kusimamia vile wanavyopaswa kwa mujibu wa sheria. Na kwa hiyo basi tutaimarisha kitengo chetu cha research, cha utafiti, kusudi waweze kusaidia wabunge mbalimbali wanapokuja kuzungumza hapa, wanazungumza huku wakiwa na ukweli au taarifa za kweli. Nimesema pia tunataka kujenga bunge linalowakilisha wananchi kikweli. Katika kanuni zetu hapa tunasema kabisa kama wewe una interest na jambo fulani, lazima useme kwamba mimi na interest na jambo fulani. Kwa hiyo itakuwa kinyume cha utaratibu bunge hili kutumika na mtu au watu wowote wale walioko nje huko kwa ajili ya kufanya maslahi yao. Hilo ni kosa ndani ya bunge hili. Kwa hiyo tunachokisema lazima uwakilishi uwe wa kweli. Tunabidi tuwakilishe matatizo na matakwa ya wananchi waliotupa kura zao. Kwa hiyo ninaamini kabisa wabunge mtakuwa mnakwenda kwa watu wenu, mkileta hapa ni kile kinachohusu wananchi na sio kile unachotaka wewe au umeundwa tu na watu fulani fulani tu kwa maslahi yao, ukafanya sisi wote tuanze kuamua kitu ambacho kwa kweli ni maslahi yako mwenyewe. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni siku ya mwanzo kwamba nikuwashukuru kwanza, na napenda kuahidi nitafanya kazi yangu kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa bidii. Naomba ushirikiano wenu nyinyi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Sasa nitamwomba Spika akiongozwa na Sergeant at Arms aende akavae joho ili atakaporudi hapa anarudi na siwa yake tayari kwa kazi ya kuwa spika.
Na mtazamaji wa Star TV baada ya kuwa tayari Mheshimiwa Anne Makinda kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye amepata kura 265 na tayari kuapishwa kuwa spika wa Bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha kutoa hotuba fupi kwa wabunge wa bunge hilo uchaguzi wa spika na hivyo kuwa ndo spika mpya.
Waheshimiwa wabunge, wakati spika anakwenda
Tuliosema kwamba mwaka 2005 mpaka mwaka 2010 Mheshimiwa Makinda alikuwa ni naibu spika, lakini mwaka huo 2010 amekuwa ni mwenyekiti wa bodi ya chai. Mwaka 2002 tukirudi nyuma katika mwaka huo mpaka hivi sasa anatambulika kuwa ni mwenyekiti wa mpango wa kurasimisha mali na biashara Tanzania MKURABITA. Lakini pia mwaka 2001 mpaka mwaka 2006 amekuwa ni mwenyekiti wa shirika la ukaguzi wa vyama vya ushirika COASCO. Pia amewahi kuweza kushiriki na kutoa mada mbalimbali katika mikutano mbalimbali, mfano mada kuhusu parliamentary involvement in poverty education, semina iliyoandaliwa kwa ajili ya uongozi wa wanawake ndani ya bunge huko Helsinki, Finland. Na ameweza kutoa pia mada kuhusu strengthening parliament as decision making organ in the state in the least developed country LDC huko New York, USA. Na pia ameshawahi kutoa mada katika mkutano wa namna ya kupunguza umaskini ulioandaliwa kwa Wilton Park, World Bank Institute and CPA kuhusu the roles and parliament, government and non-state actors. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2010 amekuwa ni mwenyekiti wa African Parliamentary Strengthening Program Ghana. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2010 amekuwa ni mjumbe wa bunge la SADC. Mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 amekuwa ni rais wa kamati tendaji ya shirika la Umoja Mataifa linalohusika na watoto UNICEF. Lakini mwaka 1984 mpaka 86 amewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la habari la Afrika, makao makuu yalikuwa huko Senegal. Ameweza kuhudhuria pia mikutano mbalimbali ikiwemo wa Baraza la Umoja wa Mataifa, na katika baraza hilo alitoa mada kuhusu namna ambavyo wabunge wanaweza kufanikisha malengo ya milenia, mkutano ambao ulifanyika huko New York nchini Marekani. Pia amewahi kutoa mada kwenye mkutano wa bunge kuhusu International Development Aid Effectiveness Program and Speakers huko London mwaka 2008, na pia ameweza kutoa mada mbalimbali katika miaka tofauti tofauti akianzia katika nchi kama za Ghana, Canada, Finland, USA pamoja na mataifa mengine ambapo alikuwa akienda huko akiwa kwa kupitia bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio ambayo tumeweza kuyasikia kuhusu mheshimiwa huyu ya Muungano wa Tanzania, wakiwa na imani kwamba ana uzoefu wa kutosha na kuweza kulihimili bunge hili ama muhimili huu muhimu katika ile mihimili mitatu ya nchi. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyotokea katika mkutano huu wa cha.